Tuanze na dondoo ya kwanza. Kuna raha gani kama maisha ni kugeuzwa ngoma, ukapigwa kwa fujo yote mpaka ukapasuka? Swali la A, eleza muktadha wa dondoo hili. Dondoo ni ukurasa 53. 53. Sikiliza vizuri nikusomee. Sara, unaziogopea nini na zimekuwepo tangu enzi za mababu zetu? Mbona wenzako hawaziogopi? Kimya. Wenzako sasa wana nyumba zao. Azna, sababu ziko tele kama mchele mama. Sara, si walau huo mchele huonekana ukatiwa jicho? Azna, angalia mama, madaktari wameeleza chanzo cha maradhi yako hayo. Ndoa imeatia ndoa maisha yako, imekuletea msongo wa mawazo, kukaripiwa na hata kupigwa na baba. Sasa mimi ninataka uhuru wangu na sitataka kupigwa kichapo cha mbwa mara kwa mara mpaka nipate ugonjwa wa moyo. Matokeo yake ni haya. Kuna raha gani kama maisha ni kugeuzwa ngoma, ukapigwa kwa fujo yote mpaka ukapasuka? Kwa hivyo msemaji hapa ni Azna. Si umeona ni Azna? Anamwambia nani? Mamake Sara. Kwa hivyo nani amesema? Anamwambia nani? Wako wapi? Mahali ni wapi? Na kichocheo cha kauli hii ni kipi? Nini kinaendelea pale? Yaani nini kinazungumziwa? Kwa hivyo tumesema msemaji ni Azna, anamwambia mamake ambaye ni ule ambaye anasemewa ni mamake Sara. Mahali ni nyumbani kwa Azna. Kwa hivyo hapa kichocheo cha kauli hii ni kuwa Azna alikuwa anamwelezea Sara kuwa hataki ndoa, kwani alikuwa ameshuhudia mamake Sara akipigwa na babake Yona. Kwa hivyo alikuwa anamwelezea Sara kuwa hataki ndoa kwa sababu alikuwa ameona mamake Sara akipigwa na babake. Yaani akipigwa na babake ambaye ni nani? Yona. Swali la ba, tambua mbinu mbili za kimtindo zilizotumika katika dondoo hili. Ukiulizwa mbinu za kimtindo, unaulizwa tamathali za usemi ambazo zinajitokeza pale. Kwanza kuna jazanda, kuna jazanda. Jazanda pia huitwa sitiari, ni neno ambalo lina maana ya ndani, inageuzwa ngoma. Kwa hivyo Sara anafananishwa moja kwa moja na nini? Na ngoma. Hakuna kiunganishi kimetumiwa. Hatujaambiwa Sara ni kama ngoma. Tumeambiwa pale katika dondoo ukiangalia vizuri tumeambiwa kuna raha gani kama maisha ni kugeuzwa ngoma. Yaani ngoma hapa ina maana kuwa ni nani anaitwa ngoma? Sara, kwa sababu anapigwa na mumewe Yona. Kwa hivyo kuna jazanda pale, unaweka kistari kifupi unaandika ngoma. Kisha pili kuna swali la balagha. Na swali la balagha, kumbuka ni swali ambalo halihitaji jibu. Ukapigwa kwa fujo yote mpaka ukapasuka. Swali ukapasuka. Swali la cha, fafanua sifa zozote nne za msemewa. Msemewa ni yule ambaye anafanya nini? Anaambiwa. Kwa hivyo hapa tunazungumzia sifa za Sara. Msemewa ni yule anaambiwa, na msemewa hapa ni Sara. Kwanza, Sara ni mtamaduni. Halali kwa neema, kwa sababu mila hazimruhusu. Kwa hivyo ina maana kuwa anafuata tamaduni. Halali kwa neema, kwa sababu mila inamzuia. Kumbuka mila kuu inasema kuwa upaswi kulala mama mkwe, upaswi kulala kwa nyumba ya mkwe. Kwa hivyo ndio maana tunasema yeye ni mtamaduni. Sifa ya pili ya Sara inajitokeza kwenye dondoo hili ni mvumilivu. Anavumilia kupigwa na Yona, yaani anavumilia kupigwa na mumewe Yona. Pia ni mwenye bidii, Alikuwa analima mtama. Mwenye mapenzi, alimpenda Yona kwa dhati. Na tunasema kuwa alimpenda Yona kwa dhati kwa sababu gani? Kwa sababu alivumilia ulevi wake, ndio maana tunasema alimpenda kwa dhati. Ni mshauri mwema, anamshauri Azna atumie ujana wake vyema. Kwa hivyo pale alikuwa anamwambia Azna atumie ujana wake vyema kwa sababu alisema, alimwambia kuwa ujana ni moshi. Pia ni mwenye busara. Busara ni mtu mwenye hekima. Unaweza kusema pia ni mwenye hekima, yaani ina maana kuwa ana akili. Kwa sababu anamwambia Neema kuwa katika ndoa wachezaji ni wa timu moja. Mkiwa katika ndoa, kwa hivyo yeye ina maana kuwa yeye Neema na Buju wanachezea timu moja, ni kimoja, ni mamoja, ni mamoja. Kwa hivyo ni mwenye busara. Anamwambia katika ndoa wachezaji ni wa timu moja, hakuna kushindana. Ni mwenye kutamauka au amekata tamaa. Hadhani ana muda mwingi wa kuishi. Hadhani ana muda mwingi wa kuishi. Kwa hivyo ina maana kuwa amekata tamaa au kule ni mwenye kutamauka, mtu ambaye hana maono kuwa ataishi sana kesho kwa sababu ya yale maradhi ambayo anayo. Pia tunaona kuwa amewajibika, anawalea na kuwasomesha watoto wao. Swali la da, eleza changamoto zinazokabili asasi ya ndoa ukirejelea tamthilia ya Bembea ya Maisha. Kwa hivyo changamoto au changamoto ni matatizo au vikwazo, kwa namna vikwazo katika ndoa. Kwanza kuna tatizo la vita. Vita, Yona anampiga Sara. Pili, kuna matusi. Yona alimtusi Sara alipolewa. Yaani wakati Yona yeye alilewa, alimtusi Sara. Kukosa watoto. Sara na Yona wanakawia kupata watoto. Wanakawia bila kupata watoto. Sara na Yona walikawia bila kujaliwa watoto. Ulevi. Yona alikuwa mraibu wa pombe. Tunaona kuwa alikuwa mraibu wa pombe hadi anakosa kutimiza yale mahitaji ya familia. Kwa hivyo inabidi Sara aingilie. Ni mraibu hadi anashindwa kutimiza mahitaji ya familia. Kuna mizozo. Buju analalamika Neema hamheshimu. Buju analalamika Neema hamheshimu. Nakumbuka kuwa alikuwa anasema hamheshimu kwa sababu alifanya yale maamuzi ya kumpeleka Sara nyumbani bila kumshauri. Kwa hivyo analalamika kwamba Neema hamheshimu. Magonjwa. Unajua Sara anaugua ugonjwa wa moyo. Na shida hii ndio inasababisha yeye Sara kupelekwa wapi? Kijijini, jijini, mjini kutibiwa, si ndio?
Na wale wazee wenzake Yona wanasema kuwa ametelekezwa na mkewe. Kuna kusemwa au kukenjeliwa, kusemwa, kukenjeliwa. Wanasemwa na Yona na Sara wanasemwa na wanakijiji kwa kutojaliwa wana. Wanasemwa na wanakijiji. Na hata wakati ambapo wanapata wale watoto wanasemwa kuwa wana watoto wa kike tu, hawana wa kiume. Kwa hivyo Yona na Sara wanasemwa na wanakijiji kwa kutojaliwa na watoto. Pia kuna shinikizo la kuoa mke wa pili. Yona anashinikizwa kufanya hivi ili azaliwe mtoto wa kiume. Shinikizo la kuoa mke wa pili. Kwa hivyo Yona anashinikizwa na wanakijiji ili aweze kupata mtoto wa kiume aweze kumrithi.